Bululu anawastua Simba, nafasi tena, Ahli Tripoli wanakaribishwa katika tanuri la moto, wanakaribishwa Benjamin Mkapa, wanakaribishwa. Yuko wapi Ayman Etihad Abdullah? Hivyo Fadlu Davids mikono yake ikiwa inaonyesha na sura yake. Leonel Ateba, Ateba Mubarati leo Benjamin Mkapa, karibu sana. Hii ndio Simba katika michuano ya kimataifa, hii ndio Simba katika michuano mikubwa. Ateba! Barua! Simba katika anga zake za kimataifa, Simba katika utambulisho wa michuano ya Afrika, Simba katika michuano mikubwa ya vilabu barani Afrika. Ameambiwa nenda kafanya hivi na kocha Fadlu Davids. Simba wanaandika bao la tatu. Simba mnyama mkali anaandika bao la tatu.
Referee Mutaz Ibrahim and Jean-Charles Ahoua the lead, the 22-year-old.
And it's left back Mohamed Hussein whose cross has
He's going to take it, his little chip dink pass, and that's going wide, going long, and it's a good. It's the winner with the very last header of the ball.
In it comes. Oh, what a goal that is. Thumped that past Damet.
Main man, and he has produced an absolute rocket, Dennis Kibu, to give Simba the lead against Constantine and to take them top of the pile in Group A.
To ensure that they go through as the Group A winners at the expense of the
From the foot of Jean-Charles Ahoua.
Simba nguvu moja. All team for Tanzania. Yes. No talk again for final. Yes. Simba they rich. Yes. They talk too much. Now Simba inside. Final. Simba, they bring cup for Tanzania. Yeah. No talk again for final. Yeah. All team for Tanzania. Yes. No talk again for final confederation. Yes. Because the Simba they rich. Simba they bring cup for Tanzania. Simba! No talk again for final. No talk again. No talk again.
Mimi ukiniuliza kwamba prediction yangu katika mchezo wa marudiano, nakwambia kabisa Simba Sports Club wanaenda ku progress kwenda hatua ya nusu finali. Nakwambia kitu kimoja, sasa hivi watu wote upepo wao utasema kwamba kwa sababu Simba amesha concede mabao mawili basi shughuli yake imeisha. Lakini nakwambia kitu kimoja, baada ya tarehe 9 au baada ya mchezo wa tarehe 9 tutakuwa hapa hapa tunafanyana mahojiano. Nafikiri itakuwa ni katika dimba la Benjamin Mkapa. Nitakuwa pale na utaniambia Jafe kwamba bwana, ulisema kwamba Simba Sports Club tarehe 9 anakwenda kucheza, yani anaenda kujihakikishia nafasi ya kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu kwa mtu mwenye jicho la tatu, umeelewa, alivyoutizama tu ule mchezo anaelewa kabisa kwa intensity ambayo Simba wameionyesha away dhidi ya Al Masry, kuna possibility kubwa wakaja wakapata ushindi mzuri tu katika mchezo wa marudiano. Possibly kabisa, naongea kwa kujiamini 100% kwamba Simba Sports Club wanayo nafasi kubwa zaidi, pamoja na kwamba Al Masry anaongoza kwa aggregate ya mabao 2-0 so far, lakini Simba Sports Club ana nafasi kubwa zaidi ya kuprogress kwenda hatua ya nusu finali zaidi kuliko Al Masry. Trust me.